Ya kushinda dhambi, namna ya kushinda dhambi zinazokuzinga kwa wepesi. Kumbuka, inawezekana kuishi bila dhambi. Inawezekana kwa sababu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Na huku sio kujivuna, kwa sababu ndicho Mungu anachotaka, kwamba tuhubiri watu washinde dhambi. Achana na watu wa grace, watu wa neema, kwamba ukishaokoka imetosha, wala haina haja hata ya kushughulika na dhambi. Hakuna kitu kama hicho. Mwana wa Mungu, tunakufundisha namna ya kushinda dhambi. Wewe mtumishi, wewe umeshinda dhambi. Na kaza mwendo niweze kuishika mede ya thawabu ya mwito wangu mkuu. Sijidhani nafsi yangu kwamba nimefika. Sijidhani kwamba nimekwisha kulishika lile ambalo limeshikwa na Kristo, lakini nakaza mwendo niweze kuishika lile ambalo nimeshikwa na Kristo Yesu. Na siwezi nikakubali dhambi nitawale maishani mwangu. Siwezi nikakubali. Na wewe usikubali kuichekelea dhambi. Hamjafanya vita mkishindana dhambi hata kumwagika damu. Dhambi ni ya kuifanyia vita, ni kuku lukakala, piga nikupige, piga nikupige, piga nikupige hadi dhambi salende, kwamba mtumishi wa Mungu nimekuachia. Ndivyo inavyotakiwa kuwa. Ndivyo inavyotakiwa kuwa. Ndio maana hata hapo washirika wanaambia ni kupambana kushinda dhambi. Chukia hasira kama iko ndani, chukia ugomvi kama uko ndani, chukia tamaa kama iko ndani, chukia dhambi. Okay, jambo lingine la tatu. Kumbuka la kwanza nikwambia jilinde. Jambo lingine la pili, kiri dhambi, kiri udhaifu ulionao. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Nilikwambia katika pati moja iliyopita. Lakini jambo lingine, nawezaje kushinda dhambi? Jambo lingine, nawezaje kushinda dhambi? Sema amen, mwana wa Mungu. Nawezaje kushinda dhambi zinazonizinga kwa wepesi? Jambo la tatu, chukia dhambi. Weka hasira ya kuchukia dhambi aina yoyote isitawale maisha yako. Manake kama vile ambavyo mtu unaweka kiu ya jambo fulani, sasa weka hasira dhidi ya dhambi. Unapoweka hasira dhidi ya dhambi, dhambi yenyewe itakuogopa kwamba ili jitu. Kumbuka Yusufu akasemaje? Tawezaje kutenda ubaya mkubwa namna hii nimkose Mungu? Sikiliza, maana yake huyu mtu alikuwa na hasira binafsi dhidi ya dhambi, kwamba siwezi mimi nikatenda dhambi namna kama hii. Yaani unasema yani mtu kama mimi ni zini, unasema mtu kama mimi nilewe, mtu kama mimi niibe, yaani unaposema mtu kama mimi, maana yake umejiweka kwenye viwango fulani ambao hutaki kutenda dhambi. Mtu kama mimi nivulie kibinti nguo, mtu kama mimi nivulie mwanaume, yaani unaposema mtu kama mimi, maana yake kuna hasira fulani umetengeneza ndani. Angalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 39. Angalia watu walioweka hasira dhidi ya dhambi, watu walioweka hasira dhidi ya dhambi. Ninatamani weke hasira kuanzia leo dhidi ya dhambi, na dhambi haitakutawala tena utakapoamua kuanzia leo. Mwanzo 37, Mwanzo 39. Sema amen. Mstari wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, kama ilivyo kawaida ya dhambi kutamani watu. Dhambi zinatutamani. Wewe hautanishinda wewe dhambi, kwa jina la Yesu. Dhambi zinatutamani. Akamwambia lala nami, lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Hiyo ni hasira dhidi ya dhambi. Nifanyeje ubaya mkubwa namna hii nikamkose Mungu? Kwa ni mtu amejiwekea kwamba nifanyeje ubaya mkubwa namna hii. Kwa hiyo mtu ameweka chuki dhidi ya dhambi. Tuwe tukamwangalia mtu mwingine aliyeweka chuki dhidi ya dhambi na dhambi hazikuwatawala. Kitabu cha Ayubu. Na dhambi hazikuwatawala. Kwa hiyo unapoweka chuki dhidi ya dhambi, dhambi zenyewe zinakuogopa. Mimi nashangaga mtu anakuambia jamani, mimi siwezi nikashinda dhambi, napambana kushinda dhambi. Yaani mimi unasema unamwona mtu huyu ni waovyo. Hakuna mtu aliyewahi kukaa barabarani akasema jamani, njoni mnitoe, njoni mnitoe, gari inakuja kunigonga nashindwa kutoka, na ana miguu yote miwili. Kwa nini unasingizia dhambi nashindwa kuziacha? We muongo. We muongo, hujiweka chuki dhidi ya dhambi. Hujiweka chuki dhidi ya dhambi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ayubu 31. Kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema basi na nipande mwingine ale kama tuanzie mstari wa kwanza. Anasema nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana?
Mimi naguswa na hichi kitu. Mwenzako akasema niliweka agano, yaani ambia macho yangu tafadhali, hakuna kumtazama msichana. Majuto yaliweka hasira dhidi ya dhambi, yaliweka hasira. Ndio maana hapa anasema kianzia mstari wa 8, basi na nipande mwingine ale, naam mazao ya shamba langu na yang'olewe. Kama moyo wangu ulishawishwa kwa mwanamke, nami nimeotea mlangoni pa jirani yangu, ndipo hapo mke wangu na asage kwa mwingine, na wengine na wainame juu yake. Ayubu anasema kama mimi nilala na mke mwingine, basi na mtu mwingine akalale na mke wangu. Kwa nini aliweka agano kwamba sintaweza kufanya ubaya mkubwa namna hii? Kwa sababu kile upandacho ndicho unachokivuna. Wewe uliyeweka tangu umeokoka unasema siwezi mimi nikatoka nje ya ndoa, na hata hivyo hivyo mke wako hatatoka nje ya ndoa. Mke wako anakuwa mzinzi au mume wako anakuwa mzinzi kwa sababu ya yale unayofanya. Kile apandacho mtu. Galatia sura ya 6 kuanzia mstari wa 7. Apandacho mtu, Mungu haziakii chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Unachokipanda na watoto wako watavuna. Watoto wako watakuwa wazinzi, watakuwa vibaka kwa sababu ya tabia yako ulionayo. Kwa hiyo usipotengeneza na Bwana, kile unachokipanda ndicho utakachokivuna, ndicho watoto watakivuna, ndicho ndugu zako, familia yako itakivuna, kwa sababu Mungu haziakiwi. Sema amen. Kwa Ayubu utasoma hii sura, aliweka agano. Na wewe weka agano kwamba nawezaje kuwa mlevi? Mtu kama mimi nawezaje kuwa mlevi? Mtu kama mimi nawezaje kuwa mzinzi? Mtu kama mimi nawezaje kuwa hivi? Nawezaje kuwa hivi? Weka agano. Sema amen. Hilo ni jambo la ngapi? La tatu. Jambo la nne, tengeneza mpaka kati ya wewe na dhambi. Tengeneza mpaka kati ya wewe na dhambi. Tengeneza mpaka. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 26, Biblia inasema na kati yetu sisi na nyinyi kumewekewa shimo kubwa, ili kila atakaye kutoka kwetu kuja kwenu asiweze, na atakaye toka kutoka kwenu kuja kwetu asiweze. Haya ni maneno ya Ibrahim, alikuwa anamwambia yule tajiri aliyekuwa kuzimu, anateswa na moto. Sema ameni. Kwa hiyo weka mpaka na utakapoweka mpaka wewe na dhambi, uiambie dhambi kabisa, hakuna kutoka huko kuja kwangu, wala mimi siwezi nikaja kwako. Yaani unaweka mpaka wewe na dhambi, shimo, yani unaona siwezi kuvuka. Kwa Kiswahili chepesi, dhamiria, weka nia na kusudi la kushinda dhambi. Dhamiria. Ndio maana nimekwambia hakuna mtu aliyekusimama barabarani akasema jamani, semi inakuja itanigonga, njooni mnishike mkono mnitoe. Hayupo. Kila mmoja akiliona gala anakimbia. Kwa nini unaiona dhambi unaichekelea wakati dhambi ni mauti kama ilivyo semi? Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa nini unaichekelea dhambi? Kwa hiyo weka mpaka kwamba mimi na dhambi hapana, mimi na dhambi hapana. Unapoweka mpaka, nataka nikwambie dhambi haitakunyemelea. Danieli 1:8 akasema mtumishi wa Mungu Danieli akasema Danieli aliazimu moyoni mwake kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Sasa wewe hujaadhimia, hujaweka shimo katikati, ndio maana endelea kujitia unajisi kwa dhambi ndogo ndogo ambazo zinakuzinga kwa wepesi, na mashindano haya yamekuwa magumu kwako, na ndo unaelemea kuwa saizi unaendelea. Ulikuwa unaota ndoto nzuri, ulikuwa unaendelea vizuri, saizi ndo unaota mapaka, manyani, unaota mafisi, unaota vitu vingi. Kwa nini? Kwa sababu hujashughulika na hizi dhambi zinazokuzinga kwa wepesi, na mashindano kwako ni magumu. Unaona wokovu ni mgumu. Tunaokuambia, ndio maana wakati naanza kampeni ya kusema tunatakiwa kuwa na ibada za kila siku, watu waliinuka, takuwa maskini, haitawezekana, haitawezekana. Lakini walevi kila siku wanakutana, wazinzi kila siku wanakutana, vibaka kila kitu wanakutana, wavuta bangi kila siku wanakutana, lakini anapokuja kwa masuala ya ibada wanaweka visingizio. Nilijua mtu yoyote ambaye kuna dhambi zinamzinga kwa wepesi, hajaona wepesi wa ibada, hawezi akakubaliana na mimi. Lakini kwa kadri ninavyoendelea, wako watu wanaendelea kuniunga mkono na kusema yes, inawezekana. Inawezekana. Msiache kukusanyika. Inawezekana. Kwa nini? Unavyoweka mpaka na dhambi, mwili unakuwa flexible, unakuwa tayari kufanya mabadiliko, unakuwa tayari kubadilika kwa namna ya kumuishi Mungu na kuishi maisha matakatifu. Kwa weka mpaka. Dhamiria kama Danieli kwamba hapana kujitia unajisi kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya mazungumzo mabaya. Hamna kujitia unajisi. Kwa hiyo weka mpaka kati ya wewe na nini? Na dhambi. Ayubu 22:28, Biblia inasema kwamba utalikusudia neno na hilo neno litathibitika kwako, litakuwa litaziangazia, na hilo neno litaziangazia Njia zako. Itakuwa mwanga katika njia zako. Maana yake unapozamiria kitu kinathibitika, kinakuwa halisi, kinakuwa kwako kweli. Unakizamiria. Mithali 23:7. Oh. Mithali 23:7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo, Mithali 23:7a. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama unaona haiwezekani kushinda dhambi, hauwezi ukashinda. Kama unaona unaweza kushinda dhambi, itawezekana. Lakini kama unavyoona wewe, mimi naona kuna uwezo kabisa wa mtu kushinda dhambi, kwa sababu mimi nasema anayetenda dhambi hakumuona yeye, asiyetenda dhambi anamjua mwana. Anamjua mwana. Kwa hiyo anayemjua mwana hawezi kutenda dhambi. Anayetenda dhambi ni wa ibilisi. Kwa mimi sitaki kuwa ibilisi. Kwa hiyo ninajua kwamba mimi lazima niishi maisha ya bila dhambi. Kwa hiyo bila dhambi inawezekana. Kwa kama wewe utaendelea kusema kwa kweli si binadamu, lazima tuendelee kutenda dhambi, ni wewe utaendelea kuanguka na kuinuka, kuanguka na kuinuka. Lakini mimi ninaamini hilo jambo kwamba inawezekana kuishi bila dhambi. Inawezekana kushinda dhambi. Kwa sababu watoto wa Mungu ni dhahiri na wana wa Mungu ni dhahiri, na shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina. Mti usiozaa matunda unakatwa, unaozaa matunda unapaliliwa. Kwa hiyo mimi lazima niendelee kupaliliwa na niendelee kuzaa sana katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unaona nini? Wakati mke wa Potifa na kutamani, mke wa Potifa au dhambi na kutamani kama Kaini, unaona nini? Biblia inasema lakini hakupasa uishinde. Je, unaona ushindi wa dhambi? Unaona kuna uwezekano wa kushinda dhambi? Je, umetengeneza mpaka kwamba dhambi sivuke kutoka huko kuja kwako isivuke? Umetengeneza mpaka? Umetengeneza huo mpaka? Huo mpaka umetengeneza? Usipotengeneza mpaka, dhambi itaingia kwako na itakutafuna. Utaendelea kusali maisha, utaendelea kuitwa mlokole, lakini mlokole asiyemaanisha ni mlokole anayeteswa na dhambi, mlokole anayeteswa na picha za uchi, mlokole anayeteswa na pornografia, mlokole anayeteswa na mapenzi ya mipira ya kidunia. Naangalia mipira usiku kuchu, naangaliaga tu ma season, Korea, season za Kikorea, movie za Kihindi. Unamwangaliaga Sultana anasemaga, anaelezaga tamthilia, anaelezaga riwaya ambayo haijawahi kuisha. Ndio naendeleaga kufuatilia. Hautaweza kushinda dhambi kwa sababu hujadhamiria kutoka ndani. Lakini pia jambo la nne, si la tano. Jambo lingine la nne si la tano. Namna ya kushinda dhambi. Nadhani jambo la tano. Namna ya kushinda dhambi ni kufanya mazoezi binafsi, kuwa na mazoezi binafsi ya kimungu. Uwe na mazoezi binafsi ya kimungu. Utanielewa? Manake nafanya nini? Mimi nasemaje? Mazoezi binafsi ya kimungu ni yapi? Ya kumcha Bwana, ya kufanya mambo yanayokuweka wewe na mahusiano binafsi na Mungu. Au manake naweza kusema tengeneza mahusiano binafsi wewe na Mungu. Hicho ndio Kiswahili kimekaa sawa. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4, Timotheo wa kwanza sura ya 4, na wewe fanya mazoezi binafsi. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa ufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ule utakao kuwa baadaye. Umeona? Kujizoeza, kufanya mazoezi ya nini? Ya mwili. Haya yana faida kidogo. Ni kweli yana faida ila kidogo. Ila mazoezi ya kiroho yana faida sana. Maana yake nini? Anza kujizoeza wewe. Usisubiri mpaka aseme jamani kanisani tuna mfungo. Tuna mfungo wa siku 21. Tunaanza kujizoeza binafsi wewe kama wewe. Anza kujizoeza binafsi mifungo ya kila siku, mifungo ya kila wiki. Kwa mfano hapa kanisani tuna mifungo ya siku. Kwa mshirika hapa kwetu hata sipokuwa na mazoea binafsi, lakini itamuia ulazima wa kufanya hivyo. Tuna mifungo kwa siku, kwa wiki mara tatu. Kwa wiki mara tatu. Kwa hiyo ni lazima afunge kwa wiki mara tatu. Kwa hiyo umeona hayo mazoezi? Kwa hiyo wewe ambaye kanisani kwenu hamna hiyo ratiba, hebu unaweza ukajiwekea ratiba binafsi ya kuwa na mifungo angalau kwa wiki.
Zaidi ya mara mbili. Angalau kwa wiki zaidi ya mara mbili. Ujizoeze kusoma neno la Mungu. Jizoeze kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Daudi anasema heri mtu asiyekwenda katika njia za wasio haki. Usiende katika njia za wasio haki. Usimame katika kundi la wasio sawa. Wala usiketi kwa watu ambao wanapiga piga porojo. Kaa kusoma neno. Uwe ni mtu wa kuzoea sana kulisoma neno. Uwe ni mtu pia wa kuzoea kusoma na kusikiliza watu wengine. Kuna mtu anaposikiliza hii clip, wewe una baraka, wewe unaisikiliza. Lakini kuna mwingine kisha ona sio dini yangu, sio, anakimbia, anaacha jambo la msingi ambalo litamsaidia. Kwa hiyo mtu pia wa kusikiliza mahubiri kwa watumishi ambao umeona na Mungu amekugusa kwamba hawa ni watumishi sahihi wa kwangu. Kwa hiyo wasikilize, jifunze kitu kwao, ondoka na kitu pale. Sema amen. Kwa kuwa mtu hata Paulo alikuwa anasoma vitabu, anamwambia Timotheo utakapokuja, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya 4 kuanzia mstari nadhani wa 13, uniletee na vile vitabu vya ngozi. Na Paulo naye alikuwa anasoma. Danieli mwenyewe anasema katika Danieli sura ya 9 anasema mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalijua hesabu ya ukiwa wa Israeli. Kwa kuvisoma vitabu alijua kumbe tena alisoma kitabu cha Yeremia kikaeleza ukiwa wa Israeli ni miaka 70, baada ya hapo Mungu atawarudisha. Kwa hiyo Danieli akaanza kusoma, alipoanza kusoma akajua, alipojua akaanza kuomba. Na ndio maana upati kiu ya kuomba kwa sababu hujui ukiwa wako unaisha lini. Biblia inasema ulipofika utimilifu wa wakati Mungu alimtuma mwanae aje kuzaliwa chini ya sheria, awaokoe waliokuwa chini ya sheria. Kwa hiyo mimi ninajua ulipofika utimilifu wa wakati Mungu aliniokoa. Aliponiokoa tayari ni utimilifu wa wakati kupitia neno la nani? Neno la Mungu. Sema amen. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ujiwekee mazoezi binafsi, maombi, mikesha binafsi, midnight prayer, maombi ya wakati katikati ya usiku, kuwa na mikesha binafsi, mifungo, mikesha binafsi, kesha, omba, soma. Haleluya. Omba, soma neno la Mungu. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya hayo, nataka nikwambie utakuwa na mazoezi ambayo yatakupelekea dhambi kwako iwe ni msamiati. Dhambi kwako iwe ni msamiati. Kwa nini? Utajizoeza kwa kazi ya Mungu. Biblia inasema katika Mithali 8:13, 17, na wapenda wanipendao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kunapojizoeza kumtafuta Bwana unamuona. Mungu anakuwa dhahiri kwako. Jambo la mwisho, jifunze kuwashuhudia watu habari njema. Walete watu kwa Yesu. Walete watu kwa Yesu. Hiyo ni silaha moja kubwa inayofanya watu washinde dhambi. Inayofanya watu mteteeni Yesu. Mwimbaji tenza aliimba mteteeni Yesu, vaeni silaha ya Injili. Vaeni silaha ya Injili. Hii ni silaha ya Injili ambayo itakufanya wewe ushinde dhambi. Sema amen. Kwa unapowashuhudia watu ni ngumu sana kwa wewe unawashuhudia watu alafu tena kuwapeleka tena sehemu ambayo ni mbaya. Umemshuhudia mtu kwa Yesu, kaka, umemshuhudia dada kwa Yesu, ni ngumu sana tena kumtongoza baba au mama, ni ngumu sana kwa sababu umemhubiri habari njema. Kwa hiyo hiyo itakuwa pia ni kinga ya kwako ya kutokutenda nini? Kutokutenda dhambi. Haleluya. Kwa utakapoanza kuwashuhudia watu habari njema, nataka nikwambie kwako pia itakuwa ni kinga. Ni moja kati ya silaha ambazo Paulo alipendekeza katika Wakorinto, katika Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Akaanza kutaja zile silaha pale, utaenda kuzisoma kwa muda wako. Akaanza kuzitaja pale. Kiatu cha utayari, tupasao kuhubiri Injili kwa amani, chepeo ya wokovu kichwani, diriri ya haki kifuani, ukanda wa ukweli kiunoni. Umeona hizo silaha? Ukanda wa ukweli kiunoni, ngao ya imani, utwaeni upanga wa Roho. Kwa hiyo unapoanza sasa kuwa na hayo, nataka nikwambie dhambi kwako itakuwa msamiati. Haleluya. Kwa hiyo nadhani nimekuambia kwamba inawezekana kushinda nini? Dhambi. Kayafanyie hayo, kafanyie mazoezi hiyo, dhambi inayokuzinga kwa pesi itakuwa ni msamiati kwako. Na nataka nikwambie utakuwa ni mshindi wa dhambi daima, na dhambi itakuogopa. Hata wale wanasema wewe unajidai, utasema mimi sijidai. Neno la Mungu ndo linasema kwamba inawezekana mtu akaishi bila dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna mbegu ya Mungu, ndani yake kuna Roho Mtakatifu, ndani yake kuna sheria ya Roho wa uzima, na sheria ya Roho wa uzima inanilazimisha kutenda haki automatiki, kwa sababu ndani yangu kuna kitabu kimeandikwa, usifanye hivi, usifanye hivi. Kwa hiyo sihitaji hata mtu anihubirie. Utakuta umetenda tu mema automatic.
Haleluya. Kwa hiyo anza kutendea kazi wewe mwana wa Mungu popote pale ulipo. Popote pale ulipo. Asante sana kwa kutusikiliza na kuendelea kufuatilia channel yetu ya Uamsho wa Kanisa TV. Tunaendelea kutoa masomo yetu. Kama huja subscribe, subscribe. Lakini pia kama nimekubariki na wewe waweza kufanya jambo lolote kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tunaendelea mahali hapa, tunaendelea ujenzi wa kanisa. Kama nimekubariki na wewe unaweza kunibariki nikajenga kanisa mahali hapa, tuko na ujenzi wa kanisa, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Sema amen. Na karibu sana katika kanisa letu, kanisa takatifu la Mungu. Sema amen.